Zinatoka vizuri
Kamera nzuri.
sana.
Mm?
Mm.
Kamera kali. Nyingi.
Mm.
Mm?
Mm.
Zote za ukumbusho hizi. Mm. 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 Mm.
Ni nani karusha?
Eh. Hata kuja tuone baby huku. Eh?
Itakuwa nani lakini?
So Sofi huyu.
Yes.
Eh?
Ni Sofi. Ni Sofi kabisa baby, ni 100%.
Hivi Sofi ana akili kweli timamu au shoga yako yule ni Taira?
Mimi nahisi akili kidogo ana. Alafu njia yake kwao ndo huku.
Ah, mwaka huu mbona atakufa kwa mapenzi yetu? Mwaka huu atakufa mbona?
Atakufa kwa pressure.
Da Sandra.
Vipi Sofi?
Safi.
Unaenda wapi?
Yaani hapa narudi zangu nyumbani. Sio ndo jioni tena hii.
Nimekusubiri pale gengeni kwangu nijue utapita. Bwana, kuna siku nilienda kwa Mage mwenzio.
Wewe tena?
Eh.
Kutafuta nini?
Nilienda kumwomba msamaha kutokana na yale mambo yaliyopita. Kwa hiyo nikakaa chini nikafikiria, nikaona mimi ni mtu mzima, ni kweli nimemkosea. Nikaamua nimfuate nyumbani kwao. Mwenzangu, kilichojiri huwezi amini. Amenikatalia kata kata kunisamehe Mage.
Hii? Kwa hiyo ukachukua maamuzi gani? Alivyokuambia kusamehe?
Huwezi amini. Kanikatalia kata kata Mage. Hmm? Yaani kasema yuko tayari kukusamehe wewe na sio kunisamehe mimi. Wakati wewe ndio mbaya kwake.
Sandra, wewe hujui kula na kipofu.
Sofi, wewe kuongea maneno hayo kweli? Mimi sijui kula na kipofu. Wakati wewe ndio umesababisha. Eh? Wewe ndio umesababisha, umekuja kwangu, umenilagai na vijisenti senti vyako. Mpaka mimi ushoga na Mage umekufa. Unafikiri bila wewe mimi na Mage tungegombana?
Sandra, nikwambie kitu. Achana na Mage. Wewe si ulishaongea na mimi? Eh? Si ulishakubaliana na mimi? Sasa basi, wewe huoni kama unakuwa na faida kwangu? Huoni kama nakupa manufaa kidogo?
Hata kama wewe, lakini sijui Mage mimi ndio nilianza naye urafiki. Eh? Ilipaswa tu niende nikamwombe msamaha kwa sababu wewe yote wewe ndio uliosababisha. Mpaka leo mimi na Mage tuko sawa.
Aha, kumwomba msamaha. Hebu jifikirie kwanza, ulivyokuwa na urafiki na mimi na ulivyokuwa na urafiki na Mage, ni muda gani ambao ulikuwa wewe upo vizuri kama sasa hivi? Jifikirie. Nani alikuwezesha mpaka unatamba sasa hivi kwenye genge lako pale? Nani kakuwezesha kama sio mimi?
Kwani nimekataa sasa? Mbona povu?
Oh. Basi ndio hivyo. Baki na mimi, achana na Mage.
Mengi utayapata. Sawa dada?
Ndio nishabaki na wewe, lakini ukweli nakwambia wao kama wewe una tabia mbaya.
Basi kama tabia mbaya au nzuri, utanitafuta kwa muda mwingine. Unipe jibu lako sahihi moja tu, sitaki majibu mengi.
Unajishaua.
Baby, karibu.
Asante sana. Hongereni. Nje kuzuri, ndani kuzuri.
Asante.
Yaani dunia hii wengine wanaishi, wengine tuna survive.
Oh, baby.
Ah, si baby. Kochi mbona la gharama hivi? Mimi nisingeweza kununua ili kochi, bora nikanunue kiwanja kwa kweli. Ah, la nini hili?
Baby, mbona kawaida tu. Kawaida.
Kweli ukiwa nacho kawaida. Ila ukiwaona mtihani kweli.
Usijali baby. Hivi vitu vyote tutakuja kuvipata.
Ya kwa imani, ila sio madogo.
Baby, kuwa huru.
Kuwa huru nyumbani kwa watu. Najua hii.
Hapana. Kuwa na amani tu mpenzi wangu. Yaani niko peke yangu. Ukisikia kitu chochote kinapiga kelele, ujue ni paka tu huyo.
Ah, kwa ndo kasafiri. Wewe baby, si wengine nyota zetu tunazijua. Shangaa huko huko anasikia harufu. Mbona mponji uko nyumbani kwangu anasikia harufu yangu, hata kuja mkuu huko ameahirisha safari.
Hapana.
Mimi naogopaga nyumbani kwa watu. Kuna jamaa alipigwa risasi ya tako. Mwaka jana hivi hivi.
Usiogope.
Kweli.
Kweli. Natamani siku uje kuwa mume wangu. Yaani ingekuwa ni maamuzi yangu hata kesho. Babe, unajua mimi nakupenda sana.
Najua. Baby, naona leo kinyonge tangu pakavu tia mchuzi tofauti na siku ile ulivyokuja. Sijakaa sawa juisi. Ugali nyama choma na mchicha. Lakini leo naona sioni dalili. Dalili ya mvua mawingu.
Kuna matunda.
Leo matunda.
Ila sitakula baadaye.
Ni sawa, sasa hivi njaa njaa kidogo.
Kweli baby. Baby, nakupenda sana. Alafu unajua baby, ninakupenda sana.
Sorry, sorry, sorry baby. Hebu acha. Acha. Nikwambie kitu baby. Hiki ambacho unataka tukifanya hapa sio sawa. Sio mahala pake hapa. Sisi wa Afrika tuna tamaduni zetu, sio kama wazungu. Unaweza kufanya chochote sehemu yoyote, hapana. Sawa baby. Si sawa, hapa ni nyumbani kwa wazazi wako. Ni ingekuwa labda kwako ndio tukafanya kitu kama hiki. Hapa ni kwa wazazi. Sio, umenielewa? Hivi fikiria mimi na wewe ndio baba na mama, afu mtoto wetu anafanya kitu kama hivi hapa. Sio sawa baby, mtu jitahidi kucontrol miemko yetu.
Sawa baby, nakuelewa, ila nilikuwa na hisia tu.
Sio kwamba mimi sina, mimi nakula na shiba baby, lakini Naangalia sehemu ya kuleta hisia. Leta hisia vitani baby. Oh.
Samahani.
Ah, usijali, usijali, pole. Utapoa.
Sawa. Basi.
Mimi hapa kwenu nipo tayari kula vitu vyote, hata paka hata panya. Ila sio hicho, hicho hapa siwezi kupokea. Sawa. Mtu jitahidi kujicontrol. Ujue hata kama ndo natokea nafumaniwa niko hivi, sina kesi hapa. Lakini nafumaniwa hapa buba. Ndo niko uchi kama Adamu kwenye bustani ya Eden, kidogo inakuwa mtihani.
Samahani. Nilikuwa tu na hasira.
Sawa, hata mimi ninazo lakini wewe kalete matunda. Kalete matunda. Sasa ngoja tusaidie tu mwanangu, usijali. Kalete matunda. Leo huja nini? Hujasonga ugali na ile nyama kama siku ile. Nilikula pia.
Sasa nakuletea tunda.
Sawa, tuanze na matunda. Najua vingine vinakuja. Sawa. Wewe hapa nyumbani kwenu nione kama kaka yako, shemeji yako. Kalete basi. Wewe shetani, sirudi nyuma na kwenda kwa Yesu. Wewe shetani, we sirudi nyuma na kwenda kwa Yesu. Shetani bwana. Bwana. Haya kwani matunda. Wewe kwani si hapo unakula kila siku baby.
Baby, jamani.
Hii papai inasaidia choo. Au kinaona mimi ndo napata hamu ya kula.
Mm.
Ili kwa Kiingereza inaitwa watermelon. Ndio hili watermelon. Hili papau. Hii kuna avocado.
Baby, taratibu.
Ah, okay, kumbe kwa wapi? Hata kuna kamera.
Hamna kamera.
Wazazi wako waje kidogo. Ndipo lenyewe nakula. Kula afya.
Mr.
Naam, naam.
Ah.
Karibu.
Aisee, asante bwana.
Karibu sana.
Asante. Aisee, afadhali nimekukuta ndugu yangu.
Ndio.
Maana naona tunapishana sana.
Kwani kodi yangu si bado au? Kodi bado?
Ah, bwana sijaja kwa ajili ya kodi bwana.
Ah, okay.
Uko smart siku hizi bwana.
Sawa sawa.
Uko smart sana. Sasa bwana Mponji, nimekuja kwa ajili moja. Nimeona nije kijana wangu nikupe ushauri. Kama utaendana nao sawa, kama hautoendana nao pia sawa. Hiyo ni jukumu lako, kwa sababu ni kitu ambacho kinakuhusu na ni kitu personal. Kuna mabinti wawili ambao ninafahamu una mahusiano nao. Mmoja simfahamu, ila Sophie ndo ninayemfahamu. Ninakuomba, Sophie sio mtu mzuri kwako. Huyo binti mwingine nisiyemfahamu, mimi ninaona ni bora umuoe huyo, lakini sio Sophie.
Sophie ni binti mbaya sana kwako, sio mzuri. Hivyo basi ni wewe kusuka ama kunyoa, ubaki na huyo ambaye simfahamu au ubaki na Sophie, lakini kiujumla Sophie sio mtu mzuri kwako.
Unaposema Sophie sio mke sahihi, unakuwa unamaanisha nini? Yaani umeona nini kwake?
Mr. Mponji, sipendi kuingilia sana kwa undani juu ya suala hili, lakini mimi nikushauri kitu kimoja, kwamba jaribu we mwenyewe chunguza juu ya suala hilo. Mimi nimekwambia kwamba Sophie sio mtu mzuri, kwa hiyo wewe ndo uchunguze. Mimi nimekwambia hayo, nimekuachia kama kazi. Wataalamu wengine wanasema homework. Uweze kuchunguza, ujidhibitishie wewe mwenyewe juu ya hayo niliyokuelekeza. Kwa hiyo ukiona utayachukua yachukue, ukiona hutoyachukua sawa, juu yako bwana. Mimi naondoka.
Mzee atakuwa ameona nini huyo? Laiti angejua jinsi nilivyokuwa simpendi huyo Sophie. Asingetaka kuja kuhangaika kunishauri, kapoteza nguvu zake nyingi hapa kuongea. Yaani Sophie mimi kumchukia ni kama kumsukuma mlevi. Sihitaji ushauri. Mimi nimpende Sophie. Haya mwenye nyumba nashukuru.
Mponji, vipi?
Safi Sophie.
Mbona unamsubiri hapa? Si ungeingia huko ndani? Eh? Unamsubiri hapa kwa nini? Ndani kwao ni hapo, ungeingia tu ndani umuone au?
Ni fikra zako tu. Mimi sipo hapa kwa ajili ya huyo unayemzungumzia. Na mishe zangu hapa.
Hivi Mponji, kwa nini unamng'ang'ania mtu ambaye hakupendi? Eh? Unamng'ang'ania mtu ambaye hakupendi? Wewe bado unajipendekeza kwake. Yaani unamfatafata mara kwao, mtu anayekuumiza hana hisia na wewe. Eh? Unatoka kote kutoka, huna kazi nyingine za kufanya, kazi kumfatafata tu yeye. Ndio kazi unayoshindia wewe, si ndio?
Sophie, mbona unakitazama kibanzi kilichokopo kwenye jicho langu na unashindwa kutazama boti iliyokopo kwenye jicho lako? Toa kwanza boti ambayo ipo kwenye jicho lako ili upate kuona na uweze kutoa kibanzi kilichokopo kwenye jicho langu. Mbona unazungumzia ya kwangu tu na unashindwa kuelewa ya kwako? Mwanaume unayemtaka akutaki, mwanaume unayemtamani hana hisia na wewe. Kwani unazungumzia ya kwangu? Naomba uniache na maisha yangu.
Kwa hiyo kujitesa kote huko, kujiumiza kote, kumfatafata sababu unampenda. Bado unampenda tu. Mponji, mpende akupendaye, asiyokupenda Achana naye. Hivi mwanaume mbona mdhaifu hivyo? Eh? Yaani unakuwa mdhaifu kwa vitu ambavyo sio vya maana kabisa. Unakuwa mdhaifu kiasi hicho. Halafu mwanaume. Yaani unaona kama waajabu sana huyu mwanaume. Kujiachia kuwa mdhaifu kiasi hicho mwanaume. Kwangu ni kubwa kuliko. Hebu badilika we mwanaume. We ni mwanaume. Sawa?
Sophie, kwa umeamua kunitukana leo, si ndio? Umeamua kunitukana, umeamua kunitusi.
Mponji, samahani nimekosea. Nisamehe sana. Nahisi nimekukosea kabisa. Nahisi kama nimekukaripia.
Hamna, hujanikaripia, ulikuwa unaniimbia.
Mponji, nisamehe. Jua nimeongea vitu ambavyo sio sawa kukwambia. Naomba unisamehe sana. Nakuomba nisamehe sana. Najua nimekukosea, nimekukaripia, nisamehe. Yaani huyu mwanaume hivi kwa nini anakuwa king'ang'anizi hivyo? Anamng'ang'ania mwanamke mwenyewe, yani ampendi, amjali, bado anamng'ang'ania. Ila itafika muda atakubali matokeo.
Alikuwa anaongea.
Basandra.
Safi. Karibu.
Asante. Shikamoo Dasandra.
Marhaba. Karibu.
Asante Dasandra. Samahani. Nilikuwa na shida, naomba tuongee kidogo.
Okay. Basi sawa tu tukae.
Okay. Dasandra.
Niambie Sophie.
Nimekuja hapa kuzungumza na wewe. Uliniahidi kwamba utanisaidia mimi kumpata Mponji. Je, umefikia wapi?
Sophie bwana, nilikuwaje nitakusaidia? Ni kweli nakumbuka. Haya, kabla mimi sijakusaidia, wewe mwenzangu umejisaidiaje labda?
Na Dasandra, mimi binafsi nimepambana sana. Nimejitahidi sana sana sana. Lakini nimefeli. Sababu nimempenda mtu ambaye yeye hajanipenda. Na ndio maana nimefeli kumpata Mponji. Na ndio maana nimekuja kwako sababu wewe ni mkubwa kwangu. Na wewe ndio umetangulia kuliona jua kabla yangu. Na ndio maana nimekuja hapa unisaidie. Labda kutakuwa kuna njia nyingine ya kutumia, tukaitumia ili niweze kumpata Mponji, kwa sababu mimi nampenda sana.
Sasa Sophie, wewe kama wewe tu umejitahidi kadri ya uwezo wako na umesema kabisa kwamba Mponji wewe hakupendi. Sasa mimi unategemea mimi nitafanya nini ili Mponji akupende wewe? Mimi hapo sina jinsi ya kumshawishi Mponji akupende wewe, na ingawa moyo wake wewe hakutaki, na ushafanya vituko vyote lakini vimeshindikana. Ingali wewe ndio muhusika. Eh?
Mimi nitaweza kweli hiyo kazi? Mimi sitoweza.
Sandra, na ndio maana nimekuja kuzungumza na wewe. Tumekaa hapa ili tujue tunafanyaje, ili tujue wewe binafsi unanisaidiaje, tutumie njia gani ili mimi nimpate Mponji. Nampenda sana sana. Kwa nilikuwa naomba unisaidie, kama kuna njia nyingine ambayo wewe unaweza ukanielekeza tuifanye, nipo tayari.
Ila usijali. Mimi na wazo hapa.
Niambie dada.
Hivi ulishawahi kwenda kwa mganga?
Kwa mganga?
Sasa mbona unashtuka? Nini sasa cha ajabu hapo?
Hapana, sijawahi kwenda kwa mganga.
Ushawahi kusikiaga kitu limbwata?
Limbwata nimesikia.
Ushawahi kusikia? Basi sawa Sophie. Sasa sikia nikwambie. Mimi nitakupeleka kwa mganga. Sawa? Tukifika kule ataenda kukupa dawa ya mvuto wa kimapenzi. Yaani Sofia, yaani hiyo dawa ukipewa utamvuta Mponji. Atakuwa asikii, haoni, haambiwi juu yako. Yaani unaambiwa hiyo dawa ni kiboko. Hata ikitokea mtu yuko wapi, yuko mbali huko, anakuwa karibu. Sasa sembuse wewe Mponji tu kapapua na mdomo, huwezi kumshindwa. Kwa hiyo ushauri wangu ndio huo mdogo wangu. Kila kitu kitakuwa sawa.
Dasandra, kweli kabisa ni nikipata hiyo dawa Mponji atanipenda hivyo?
Wewe vipi wewe? Si ndio maana umetoka huko umekuja kwangu umeniona mimi ni mkubwa. Mimi wa kwanza kuliona jua ndugu yangu. Yaani atakupenda vibaya mno. Hapo sasa hamna jinsi nyingine ya kufanya. Sababu kama wewe unampenda Mponji na umefanya jitihada zote, umegonga mwamba, unafikiri tutatumia njia gani? Hapo hamna jinsi. Hapo mpige zake tu limbwata, upo. Anakuja mwenyewe, kila unachotaka anafanya, kila utakalolisema. Ila sasa shoga yangu, kwa sharti hilo moja, sio mfanyie limbwata tena ukae ujiachie. Limbwata lina tabia ya kuisha. Kwa hiyo ukishamfanyia unakaa, unaenda unafanyaje? Unazimua, unamfanyia tena, maana ina tabia likija kuisha, ndugu yangu atakuchukia zaidi hapo anapokuchukia.
Sawa, nipo tayari kwenda kwa mganga na nipo tayari kufanya chochote ili tu nimpate Mponji kwa sababu nampenda. Yaani nipo tayari kwa lolote ambalo linawezekana chini ya jua hapa kulifanya. Nipo tayari kulifanya ili mradi nimpate Mponji awe wa kwangu.
Basi sawa, wewe panga tu siku ukiwa uko vizuri, twenzetu mimi nikupeleke.
Dasandra, uko vizuri? Sijaelewa unamaanisha nini?
Namaanisha hela.
Hela yenyewe inaweza kuwa gharama yake shilingi ngapi?
Kama 400,000 hivi.
400,000?
Eh.
400,000 tu basi.
400,000 tu.
Sawa. Niko tayari. Twende kwa mganga sasa hivi.
He, Sophie. Afu pia genge langu.
Kwani genge lako kwa siku unaingiza shilingi ngapi?
Shoga yangu mimi genge langu kwa siku naingiza 20,000.
Ah, okay. 20,000. Sasa mimi nitakupa laki. Tuondoke sasa hivi. Twende kwa mganga. Nakupa laki.
Wewe Sophie, unanipa laki?
Nakupa laki.
Basi ngoja nikafunge genge twenzetu.
Sawa, funga basi twende.